Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena tunakutana ili kuhabarishana kuhusiana na zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa niliyokutana nayo hapa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hitilafu gridi ya taifa ya athiri treni tatu za SGR. Shirika la Reli Tanzania TRC limethibitisha kuwa treni zake tatu ikiwemo treni yake ya mchongoko zilisimama kufanya kazi kwa muda leo asubuhi Disemba 4 mwaka 2024 kutokana na kuathiriwa na hitilafu ya umeme kwenye gridi ya taifa. Lakini kwa sasa umeme umerejea na treni zinaendelea na safari zake. Kwenye mahojiano maalum na kituo cha Millard Ayo, mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Fredi Monjala ameeleza yafuatayo: TANESCO ndio wanatuletea umeme sisi kutoka bwawa la Nyerere, na sisi tunatumia umeme moja kwa moja kutoka kule. Sasa kwa taarifa ya TANESCO, kumetokea hitilafu kwenye gridi ya taifa asubuhi na kusababisha mikoa inayopata umeme kwenye gridi ya taifa kukosa umeme, na mikoa hiyo ni pamoja na Dar es Salaam na Morogoro. Treni zetu zilizokwama ni moja, ilikuwa inatoka Morogoro kuja Dar es Salaam saa 3:02 asubuhi ambayo ilikwama katikati ya kilomita 134 mpaka 171 Ngerengere. Nyingine ilikuwa inatoka Dar es Salaam yenyewe ilikwama station ya Soga kama saa 4:01 asubuhi. Halafu kuna M ya mchongoko yenyewe ilikwama Kilosa, ilitoka Dar es Salaam saa 2 asubuhi kwenda Dodoma, ilifika saa 4:09 asubuhi ikasimama. Kwa hiyo hapa changamoto ni umeme, sio mabehewa, sio kichwa wala sio mfumo wa uendeshaji. Ukiangalia taarifa TANESCO inasema ulikatika saa 4:03, lakini hapo ukiangalia treni ya mchongoko ilisimama saa 4:09 kwa sababu umeme ukikatika inasereleka. Kwa hiyo changamoto ni umeme. Sisi umeme tunalishwa na TANESCO na zile treni ni za umeme. Kwa sasa tayari umeme umerudi saa 5:05 na treni zimeendelea na safari, lakini ambazo zilisimama ni hizo tatu. Ripota wa Ayo TV amehoji pia kuwa mwanzoni TRC ilisema umeme ukikatika treni zitakuwa zina switch kwenye diesel na safari zitaendelea bila kusimama. Na katika kujua kwa nini leo umeme ulipokatika tu treni zikasimama, ambapo Fredi amesema kwa hilo kwa sasa hivi siwezi kuliongelea, maana ndiyo kwanza kwenye kazi hii nina mwezi mmoja tu na kuambia vitu ambavyo ninavijua na nina uhakika navyo. Hilo siwezi kulisemea, nipe muda kidogo, niwatafute wataalamu wa ufundi, nikipata uhakika nitakuja kuwajulisha. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana. Leo tunafahamu kwamba kulikuwepo kuna itilafu katika grid ya taifa ya umeme, ambapo kupitia maeneo mbalimbali ambao wanapata umeme kupitia grid ya taifa yalipata matatizo katika ule upande wa umeme majira ya asubuhi. Sasa ili tatizo bwana lilikwenda kuathiri katika usafiri wa treni, ambapo tunafahamu treni ambayo inatumia umeme ambayo inapiga safari zake kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, ambapo siku ya leo bwana iliweka pozi na watu kutulia kidogo kutokana na hitilafu ambayo iliweza kujitokeza kupitia gridi ya taifa. So mambo mengi yaliweza kuzungumzwa, lakini picha mbalimbali ambazo zilikuwa zikijionyesha abiria mbalimbali wakiwa wamepumzika wakisubiria mambo yakae sawa. Lakini baada ya mambo kukaa sawa, safari zikaendelea kama kawaida. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya